Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni upishi wa kupika viazi vya rojo, kwa jina lingine rosti la viazi. Makinika nami hadi tamati. Katika sufuria utaweka mafuta takribani vijiko vitatu ama vinne vya kula. Yawache mafuta yapate moto, kisha weka kitunguu maji kimoja kilichokatwa na ukaange vitunguu mpaka viwe vyekundu. Vitunguu vikishakuwa vyekundu, utaweka kijiko kimoja kidogo cha kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja na ukoroge kiasi cha sekunde 30. Kisha weka viazi vitatu vilivyokatwa na ukoroge, na kisha weka glasi nusu ya maji na uache viazi vipikike mpaka vikianza kuwa laini na maji yatakapokauka. Maji yatakapokauka kabisa, utaweka tomato ya mkebe kijiko kimoja chakula na uchanganye vizuri na viazi. Na kisha fuatilia na tomato mbili kubwa zilizokatwa na nyunyiza na chumvi kiasi chako na ukoroge na uache tomato zipikike mpaka zivurujike. Wakati tomato zinapikika, utanyunyiza pilipili manga na uchanganye vizuri huku ukiponda tomato zako ili zivurujike kwa haraka. Tomato zikishavurujika, utaweka curry powder kijiko kimoja kidogo, manjano kijiko kidogo robo na Royco kijiko kimoja kidogo na uchanganye kila kitu vizuri. Kisha utaweka Maggi cube moja kuongeza ladha katika mchuzi wako na uchanganye vizuri katika mchuzi. Alafu utaweka maji glasi nusu na uchanganye mchuzi wako vizuri na uache utokote mpaka uwe mzito. Na mwishowe kabisa utaweka ukwaju takribani vijiko vinne vya kula na ukoroge mchuzi wako na uache upikike kiasi cha dakika 2 ama 3 hivi, na mchuzi wako uko tayari. Mimina kwa kibakuli na enjoy mchuzi wako, na unaweza kulia kwa chapati, mahamri, mkate ama wali ama kitu chochote upendacho, na enjoy. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za mchuzi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali yoyote, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni sana na kwaherini.